Fellowship and the outpouring of the Spirit of God.
Wiki hii tumefurahia sana kuwa na ushirika mzuri mahali hapa na Roho Mtakatifu alivyotutembelea.
And I believe the Lord has something great for us also this morning as I'm winding up the lesson that we started from Wednesday.
Na ninaamini asubuhi ya leo Mungu analo jambo kwa ajili yetu tunapokwenda kumalizia ujumbe wetu ambao tumekuwa nao kwa wiki nzima.
Tell your neighbor, get ready to be ministered of the Lord.
Mwambie jirani yako, kaa tayari kuhudumiwa.
Amen.
Amen.
And I want to read the verse from the book of John, chapter number 16,
Na ningependa nisome Biblia kutoka kitabu cha Yohana sura ya 16
from verse number 7, then I will go on with verse number 12.
kutoka mstari wa 7 tutaenda mpaka mstari wa 12.
John chapter number 16, but the Bible says, but very true I tell you, it is for your own good that I'm leaving away. Unless I go, the advocate will not come to you. But if I go, I will send him to you.
Yohana 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
I have much more to say to you. Verse number 12. I have much more to say to you, more than you can now bear. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. He will bring glory to me by taking from what is mine and making it known to you. All that belongs to the Father is mine. That is why I say the Spirit will take from what is mine and make it known to you.
Mstari wa 12, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Holy Spirit, we bless you this morning.
Roho Mtakatifu, tunakubariki asubuhi ya leo.
Thank you for being with us from Wednesday.
Asante kwa kuwa pamoja nasi tangu siku ya Jumatano.
And this morning also we depend on you.
Na asubuhi ya leo Baba tunakutegemea.
I know you have a lot to speak to us this morning.
Najua unayo mengi unatamani kuzungumza nasi.
Me and my interpreter, we are availing ourselves unto you.
Mimi pamoja na mtafsiri wangu tunajiachilia mbele zako.
Use us as vessels to bring forth your mysteries and your truth.
Tutumie kama vyombo ili kuzinena siri na kweli zako.
Anoint us in the name of Jesus Christ.
Naomba utupake mafuta katika jina la Yesu.
And Father, I help everyone who is hearing this word.
Baba, ninaomba kwa kila mmoja ambaye anasikia neno hili,
Let this word have positive impact in his or her life.
maneno haya yakawe na matokeo chanya kwenye maisha yake.
And I pray that you'll enable them to comprehend everything that God, you want them to hear this morning.
Na ninaomba Bwana utawasaidia kuelewa yote yale ambayo Bwana unataka tusikie asubuhi ya leo.
We commit everything unto your control, Holy Spirit.
Tunaachilia kila jambo mbele zako, e Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
In a few time that God has given us to share this last day,
Katika muda huu mchache ambao Mungu ametupa kushiriki neno la Mungu asubuhi ya leo,
we have been dealing with the topic of the Holy Spirit. As we normally know that today is the climax of the Pentecostal week.
tunafahamu kwamba leo ni kilele cha wiki ya Pentekoste, kwa hiyo tumekuwa tukijifunza kwa habari za Roho Mtakatifu.
Thank you who managed to come in the midst of the week.
Nashukuru wote ambao mliweza kuja katikati ya wiki.
And I want to encourage you, those who couldn't, were not able to come, you can go and learn from the videos.
Na niwatie moyo wale ambao hawakuweza kufika katikati ya wiki, mnaweza mkaenda kwenye mitandao yetu ya kijamii na mkajifunza kutoka kwenye yale ambayo tumesoma.
How I pray that the Spirit of God refresh your thirst for the things of God.
Na naomba Roho Mtakatifu aibue tena ile kiu na tamaa kwa mambo ya Mungu.
Go and learn, because the Spirit of God taught us a lot.
Tafadhali nenda ukajifunze, maana Roho wa Mungu ametufundisha mambo mengi sana.
We have been dealing, or we have been, we defined who is the Spirit of God,
Tuliangalia, je, Roho wa Mungu ni nani?
and we handled his task in our lives.
Na je, tukaangalia zile kazi zake kwenye maisha yetu ni zipi?
And our main agenda was to see the great outcomes when the Spirit of God fills us.
Na ajenda yetu kubwa ilikuwa ni kuona matokeo makubwa ambayo yanatokana na ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
So we were able to see how the Spirit of God transforms us, as the Bible says, we are the new creatures,
Na kwa hiyo tuliweza kutazama ni kwa namna gani Roho Mtakatifu anatubadilisha kama vile ambavyo Biblia inatuita sisi ni viumbe vipya.
and gives us a new life.
Na Roho Mtakatifu ni namna gani anatupatia maisha mapya.
But second thing, we also looked on him, how he empowers believers.
Na jambo jingine tuliangalia ni kwa namna gani Roho Mtakatifu anawatia nguvu waamini.
Jesus said, you shall receive power. You will receive power when the Spirit of God comes upon you.
Yesu alisema mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
And we were able to see 5 dimensions of power, or the purposes of this power.
Na tuliweza kuangalia maeneo matano ya namna gani hizi nguvu zinatenda kazi ama makusudi yake.
We wrote I mentioned the outline, so we had time to write the outlines, and we had time also to go through some of them.
Kwa hiyo nilitaja yale mambo matano na tulipata muda wa kupitia kwa undani zaidi baadhi ya yale mambo.
Number one, I said the main aim or agenda of this power is to help us to fulfill God's assignment.
Jambo moja ambalo tulilizungumza ni kwamba mojawapo ya kazi ya nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni kutuwezesha sisi kufanya kazi ya Mungu,
The God's assignment, actually, the Great Commission,
kuweza kutimiza lile agizo kuu.
being made witnesses of God.
Sisi ambao tumefanywa kuwa mashahidi wa Mungu.
But number two, I said, this power enables us to stand firm against resistance.
Na namba mbili tulisema kwamba nguvu hizi za Roho Mtakatifu zinatusaidia kusimama imara nyakati za vikwazo ama majaribu.
And yesterday we dealt in the third aim of this power.
Na jana tuliangalia kusudi la tatu la nguvu hizi.
As I say that this power enables us to do the works of God.
Tukasema kwamba nguvu hizi zinatuwezesha kuifanya kazi ya Mungu.
As it gives us gifts and ministries.
Ni kwa namna ile ambavyo Mungu anaachilia kwetu vipawa na karama.
And I had time to pray with the people, and the Holy Spirit came and ministered us in a very wonderful way.
Na tulikuwa na muda wa kuomba mahali hapa na Roho Mtakatifu alitutembelea sana.
This morning I want to deal with the fourth thing, or the fourth agenda,
Kwa hiyo asubuhi ya leo naomba niende kwenye jambo la nne
which I mentioned as the purpose of the power of the Holy Spirit.
ambalo nililitaja kama mojawapo ya makusudi ya nguvu za Roho Mtakatifu.
And I said one of the purposes of the Spirit of God to come in our lives
Na nikasema mojawapo ya kusudi la Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha yetu
is to help us in our daily living.
ni kutusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku.
Blessed be the name of the Lord.
Tukuzwe jina la Bwana.
Living supernatural standards in our normal life.
Kuishi katika viwango vya kimungu kwenye maisha haya ya kawaida.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And in that case, I want to mention, or I want to teach you about the person of the Holy Spirit.
Na katika eneo hilo ninapenda kufundisha kwa habari ya
The person, nafsi.
kufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu kama mojawapo ya nafsi za Mungu.
I mentioned earlier, among of the characteristics of the Holy Spirit is the fifth thing that I mentioned to you, that the Spirit of God is a person.
Nilitama Jambo mojawapo katika yale mambo matano ambayo tuliyasema ni kwamba Roho Mtakatifu ni mojawapo ya nafsi ya Mungu katika ule uungu mtatu.
Yes, is a person. Ni mtu kwa maneno mengine naweza sema.
In other words, we can say he's a person.
Exactly. He is a person.
Ni mtu.
And because he's a person, he can speak.
Na kwa sababu ni mtu anaweza kuzungumza.
He has intellect.
Ana ufahamu na akili.
He has will.
Ana ujuzi ama ana nguvu ya maamuzi.
And the Bible says in John chapter number 16, the very verse that we read,
Na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16,
Jesus said, I have so much to tell you, but you cannot bear right now.
Yesu akawaambia, ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyaelewa sasa hivi.
But the Spirit, when the Spirit of God comes, will teach you and he will lead you.
Lakini atakapokuja huyo Roho wa Bwana atawafundisha hayo.
So as I'm speaking the leading and the teaching work of the Spirit of God, I mention him to you as a person.
Kwa hiyo nilipokuwa nazungumza kwa habari ya kazi ya Roho Mtakatifu kama kiongozi na kama mwalimu, nikamtamka kwamba Roho Mtakatifu ni mtu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So I want to tell you this morning
Kwa hiyo ningependa niwaambie asubuhi ya leo
the benefit of being taught and guided or led by the Spirit of God.
faida ya kufundishwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
As we all know that the Spirit of God is a teacher.
Sote tunafahamu kwamba Roho wa Bwana ni mwalimu.
He is a wonderful teacher.
Ni mwalimu wa ajabu.
He is able to teach and guide.
Ana uwezo wa kufundisha na kuongoza.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Bible says the Spirit of God will come to you
Biblia inasema Roho wa Mungu atakuja juu yenu, naye atakuwa pamoja nanyi,
and he will be with you and he will live with you
naye ataishi katikati yenu milele na milele.
forever and ever. So it is the matter of us acknowledging him and giving him a full chance to lead us in our lives.
Kwa hiyo kwa kufahamu hayo, inakuwa sasa ni wajibu wetu kumpatia nafasi ili aweze kuyafanya mambo hayo kwa ukubwa kwenye maisha yetu.
When I was looking to some of the names that the Spirit of God has been mentioned that indicate him as a teacher and a guider,
Nilipokuwa natazama baadhi ya majina ambayo Roho Mtakatifu anaitwa yanayomwelezea yeye kama kiongozi na mwalimu, anaitwa ni Roho wa kweli,
he is called the Spirit of Truth. And sometimes has been called the Anointed of the Lord.
na wakati mwingine anaitwa mpako wa mafuta wa Bwana.
The anointing of God.
Yeye ni mpako wa mafuta wa Bwana.
The Bible says in the book of 1 John chapter number 2 verse 27 that the anointing that you have received lives in you.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza kwamba ule upako mliopokea unaishi ndani yenu,
And that anointing is able to teach you everything.
na huo upako unaweza kuwafundisha ninyi kila kitu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So as you see the names that the Spirit of God has been named that indicates him as to be a teacher or a leader,
Kwa hiyo ukitazama majina ambayo yanamwelezea Roho Mtakatifu kama mwalimu ama kiongozi, anaitwa ni Roho wa kweli,
he is called the Spirit of Truth. He is called the Spirit of Sound Mind.
anaitwa ni Roho wa kiasi,
Yes, the sound mind, the intellect, so self-control.
Roho wa kiasi, kuwa na kiasi ama akili, ambaye anaweza kutusaidia kuwa na kiasi na kutuongoza.
The one who is able to control and lead us in our lives. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When you read the Bible, when we call, as we see the teaching character of the Holy Spirit,
Na unaposoma Biblia na kuitazama hii tabia ya Roho Mtakatifu ya kuwa mwalimu,
this word teaching has been named in Greek didasko.
jina hili mwalimu ama kufundisha kwa lugha ya Kigiriki linaitwa didasko.
Didasko, what does it mean? I want to mention it to you because there's something I want to pick from this definition.
Nimelitaja kwa lugha hiyo kwa maana kuna jambo nataka tujifunze kutoka kwenye maana yake.
The word didasko
Neno didasko
means
maana yake ni
systematically teachings.
kufundisha kwa utaratibu,
Systematically teachings.
mafundisho yenye utaratibu.
It means to inform, instruct, demonstrate, or prescribe.
Inamaanisha kuelezea, kuelekeza, kufundisha ama kufafanua.
But there's something I want you to note.
Lakini kuna jambo ambalo napenda uliangalie zaidi.
This kind of a word is used to narrate the relationship between a student and a teacher.
Neno hili linatumika kuelezea mahusiano yaliyopo kati ya mwalimu na mwanafunzi.
When you define didasko, it says the teacher must have relationship with a student.
Unapoelezea neno hili didasko, linamaanisha kwamba mwanafunzi ni lazima awe na mahusiano na mwalimu.
In other way, we will never be taught by the Spirit of God if we don't relate with Him.
Na kwa maana nyingine ni kwamba hatutaweza kufundishwa na Roho Mtakatifu kama hatuna mahusiano naye.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And it's also saying this teacher will teach you theory, and he will guide you. He will show you how to go and how to maneuver to do some things in your life.
Lakini pia inatuambia kwamba mwalimu huyu atatufundisha kwa nadharia, lakini kuna wakati atatembea pamoja nasi kutuelekeza namna gani tunatakiwa kuenenda.
Practically. He demonstrates
Atatuelekeza kwa vitendo kwenye maisha yetu.
in our lives. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, I want you to write these things because of our time. I want you to write these things.
Kwa hiyo kwa sababu ya muda naomba uandike mambo haya.
When he teaches and leads us, what is he doing?
Roho Mtakatifu anapotufundisha na kutuongoza, je, anafanya nini kwasa?
What is he doing when he teaches?
Anafanya nini anapotufundisha?
I want you just to note down.
Naomba uandike vitu hivi.
Number one, he is teaching us all truth about the word of God or the will of God in our lives.
Jambo la kwanza, anatufundisha kweli yote kuhusiana na mapenzi ya Mungu na neno la Mungu kwenye maisha yetu.
The Bible says he will teach you all the truth.
Biblia inasema naye atawafundisha kweli yote.
In John 16:12, he will teach you all the truth.
Kwenye Yohana ile 16 anasema atawafundisha kweli yote.
John 17:17, the Bible says, this truth is the word of God.
Yohana 17:17 inasema na neno hilo ndio, na kweli yote hiyo ndio neno la Mungu.
So the Spirit of God will help us to understand well the scriptures.
Kwa hiyo Roho wa Mungu anatusaidia sisi kuyafahamu ama kuyaelewa zaidi maandiko.
We will not be able to understand the scripture unless the Spirit of God teaches us.
Hatutaweza kuelewa maandiko isipokuwa tu pale ambapo Roho wa Mungu ametufundisha.
The book of Psalms, chapter number 119,
Kitabu kile cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 19, mstari wa 19,
verse 18, verse 18, 119, verse 18.
Zaburi 1:19, unaweza ukasoma pale.
You can read there. I want it to be just there.
Ningependa iwe projected.
So the Holy Spirit teaches us through the Word of God.
Roho Mtakatifu anatufundisha kupitia neno la Mungu.
He's helping us to understand the truth about the Word of God.
Anatusaidia kuelewa kweli ya neno la Mungu.
The psalmist here is saying, open my eyes that I may see the wonderful things in your law.
Zaburi ile 119 mstari wa 18,
There are so many wonders in the Word of God.
ziko ajabu nyingi sana zilizofichwa kwenye neno la Mungu.
But this is the request from the psalmist. Open my eyes.
Ndio maana mtunga Zaburi anasema anaomba fungua macho yangu.
It's not just a matter of reading. I pray that you open my eyes so that I can see what it means.
Sio jambo tu. Anamuomba Mungu, fungua macho yangu ili niweze kuelewa nini ninachokisoma kwenye neno.
I want to understand your will, oh God.
Natamani kuyaelewa mapenzi yako Mungu wangu.
So the Spirit of God teaches us the truth out of the Word of God.
Kwa hiyo Roho wa Mungu anatufundisha kweli iliyopo ndani ya neno la Mungu.
Number two, when the Spirit of God teaches us, this is what he's doing.
Jambo la pili, Roho wa Mungu anapotufundisha hivi ndivyo anavyofanya.
He's also giving us a knowledge of everything in our lives.
Anatupa kufahamu mambo yote yanayoendelea kwenye maisha yetu.
First John chapter number 2, verse number 27.
Yohana wa kwanza Sura ya pili,
First John chapter number 2, verse number 27.
Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 27.
He gives us, he imparting knowledge in our lives.
Anatupatia ufahamu.
There are knowledges that we inquire out of the formal means of this world.
Unajua kuna yale mambo ambayo tunaelewa kupitia njia mbalimbali za kujifunza.
As we go to school, as we attended some classes.
Unapoenda shule ama unahudhuria madarasa.
But also the Spirit of God has an ability to teach us all things in Jesus' name.
Lakini pia Roho wa Mungu anaweza kutufundisha mambo yote katika Yesu.
The Bible says, as for you, the anointing you received from him remains in you. He speaks about the Spirit of God.
Anazungumza kwa habari ya Roho wa Mungu.
And you do not need anyone to teach you, but as his anointing teaches you about all things. Say all things.
Sema mambo yote. Biblia inasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanawafundisha habari za mambo yote.
And that anointing is real, not counterfeit. Just as he has taught you, remain in him.
Tena ni kweli wala sio uongo, na kama yaliyowafundisha kaeni ndani yake.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So the Spirit of God is able to teach us.
Kwa hiyo Roho wa Bwana anaweza kutufundisha.
He is teaching us how to do businesses.
Anaweza kutufundisha namna ya kufanya biashara, namna gani tunaweza kufanya kazi zetu.
Teaching us how we can do our works. I don't discourage going to school. I'm so much encouraging to go to school.
Siwavunji moyo ama kuwakatisha tamaa kwenda shule, ninawatia moyo kwenda shule.
But I want to tell you also, the Spirit of God has his own school.
Lakini napenda kuambia Roho Mtakatifu ana namna yake ya kufundisha.
He's able to teach you.
Anaweza kukufundisha.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Number 3, he is giving us practical training
Jambo la tatu, anatupa mafundisho ya vitendo kwa kuyashape maisha yetu.
by shaping our lives. My God, He is programming our lives.
Ana program maisha yetu.
Sometimes you can go, you can see some things happening in your life and you wonder, what is this?
Wakati mwingine unaweza kuona mambo yanatokea kwenye maisha yako na unajiuliza ni mambo gani haya?
But it's the Spirit of work, it's the Spirit of God is at work to shape you and to teach you and to prepare you for what is ahead.
Lakini kumbe ni Roho Mtakatifu yupo kazini kukufundisha na kukuelekeza na kuendelea kukufinyanga kwa habari ya kazi yake.
When you read in the book of Luke chapter number 4 from verse 1
Unaweza ukasoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 4
and Isaiah chapter number 48 verse number 17, you just write very quickly.
na Isaya 48 mstari wa 17.
The Bible says Jesus, full of the Holy Spirit, left the Jordan and was led by the Spirit of the Lord into the wilderness.
Biblia inasema kitabu kile cha Luka 1, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
And the Spirit of God forbidden him to eat for 40 days.
Na Roho Mtakatifu alimzuia kula kwa siku 40.
And after that he was tempted.
Na baada ya hapo alijaribiwa.
That was practical training.
Hayo yalikuwa ni mafunzo ya vitendo.
There are some things that the Spirit of God will, there's some things that the Spirit of God will allow us to go through them
Yako mambo ambayo Roho wa Mungu anaweza kuyaachilia kwenye maisha yetu tuyapitie, ili aweze kututengeneza kwa vitendo,
to shape us practically, for us to face what is ahead of us.
ili tuweze kukabiliana yale mambo yaliyoko mbele yetu.
Number 4, how the Spirit of God does his things when he teaches us.
Jambo la 4, namna gani Roho Mtakatifu anafanya mambo anavyotufundisha.
He reveals things to us.
Anayafunua mambo kwetu.
It is through the spirit of discernment.
Ni roho wa mafunuo.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana na libarikiwe.
1 Corinthians chapter number 2, from verse 10 to verse number 14. 1 Corinthians chapter number 2, verse 10 to now verse number 14.
Wakorinto wa kwanza, tunaweza tukasoma kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Bible says these are the things God has revealed to us by the Spirit. The Spirit searches all the things, even the deep things of God. Verse number 11, for who knows the persons through thoughts except their own spirit within them? In the same way, no one knows the thoughts of God Except the Spirit of God. Verse number 12. What we have received is not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, so that we may understand what God has freely given us. Verse number 13. This is what we speak, not in words taught by human wisdom, but in the words taught by the Spirit, explaining spiritual realities with the Spirit taught words. Verse number 14. The person without the Spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, but considers them foolishness and cannot understand them because they are discerned only through the Spirit of God.
Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho wa binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twanena si kwa maneno tunayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyatafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
So there's a way the Spirit of God reveals things to us.
Kwa hiyo iko namna ambayo Roho wa Mungu anayafunua mambo kwetu.
He may speak to you through dreams,
Anaweza kuzungumza na wewe kupitia ndoto.
or he may give you a certain picture concerning a certain things.
Anaweza kukupatia picha inayohusiana na jambo fulani.
So he can reveal sacred things of God in your life.
Kwa hiyo anaweza akayafunua mambo ya siri ya Mungu kwenye maisha yako.
And the last thing
Na jambo la mwisho,
is impacting God's wisdom and mind in our lives.
anatupatia hekima ya kimungu kwenye maisha yetu.
God's wisdom and mind in our lives.
Hekima na ufahamu wa kimungu kwenye maisha yetu.
We'll read together in the book of Colossians, Colossians chapter 1, verse number 9.
Tusome pamoja kitabu cha Wakolosai sura ya 9.
And if you want to write also, you write in the book of Acts chapter number 6, verse 8 to 10.
Kama unaandika, andika na kitabu kile cha Matendo ya Mitume
And Daniel chapter number 4, verse number 14.
na kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 14.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana na libarikiwe.
So I'm telling you how the Spirit of God deals with us as he teaches us and leads us.
Kwa hiyo ninaonyesha ni namna gani ambavyo Roho Mtakatifu anashughulika nasi anapotufundisha.
But my main agenda today,
Lakini ajenda yangu ya msingi leo
not only knowing how he teaches us, no, how he leads us.
sio tu kufahamu ni namna gani anavyotuongoza.
I want us to understand why do we need him to teach us and to lead us.
Natamani tuelewe ni kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze, atufundishe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So if you are writing a subtitle, you can write there, why do we need him to teach us?
Kwa hiyo kama unaandika, unaweza kuandika, je, ni kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu atufundishe?
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I want to be more of a teacher this morning because there is a lot to cover in this place, but I will just go where he will lead me to pick some of the things to tell you.
Ningependa kufundisha zaidi asubuhi ya leo. Yako mambo mengi ya kufundisha, lakini tutaenda kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Why should we be taught and led by the Spirit of God?
Kwa nini ni muhimu sisi tuongozwe ama tufundishwe na Roho Mtakatifu?
Number one,
Jambo
because we want to know the will of God in our lives.
la kwanza ni kwa sababu tunahitaji kuyajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu.
We want to know the will of God, the thoughts of God in our lives.
Tunataka kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu.
As we read scripture, we want to know what's the God's intentions in our lives.
Tunapokuwa tunajifunza neno, tunatamani kujua, je, yapi ni makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu.
As much as we live in this world, we really need to understand what is the will of God in my life.
Tunapoendelea kuishi kwenye dunia hii, tunataka kujua, je, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu ni yapi?
And the Bible says the Holy Spirit reveals the things of God to us.
Na Biblia inasema Roho Mtakatifu anayafunua mambo ya Mungu kwenye maisha yetu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
How I pray to you this morning, may the Spirit of God enable you to understand the will of God in your life.
Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Roho wa Mungu akuwezeshe kuyajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Let him take you into deeper level of knowing our living God.
Roho Mtakatifu akupeleke kwenye vile viwango vya juu zaidi vya kumjua Mungu kwenye maisha yako.
Knowing the thoughts of God.
Kuweza kutambua mawazo ya Mungu,
Knowing what is in the hearts of God.
kuweza kujua yale yaliyopo kwenye moyo wa Mungu.
One time God told the Israelites through the prophet Jeremiah
Siku moja Mungu aliwaambia wana wa Israeli kupitia nabii Yeremia kwamba ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu.
that I know the thought that I have for you. I know the plans that I have for you. There are a lot of plans and thoughts in the hearts of God.
Iko mipango mingi kwenye moyo wa Mungu.
And the Bible says, through the Spirit of God, He reveals them to us.
Na Biblia inasema ni kupitia Roho Mtakatifu Mungu anayafunua mawazo yake kwetu.
He has given us His word, and He will be able to understand through His word.
Ametupatia neno lake na tunaweza kusoma neno lake.
But also the Spirit of God is able to teach us daily
Lakini pia Roho Mtakatifu aweza kutufundisha kila wakati.
and to speak to us in our daily life.
Na anaweza kuzungumza nasi kila siku.
We read together in the book of 1 Corinthians, Colossians 1:9.
Some pamoja kitabu kile cha
We read together. I don't have time now to read. We read together Colossians 1:9.
tulisoma pamoja Wakolosai ile 1:9,
And the book of John chapter number 12, verse number 12, chapter number 16, verse number 12.
na tumejifunza pia kwenye kitabu kile cha Yohana.
Jesus saying, I have so many to tell you, but you cannot bear them right now.
Yesu aliwaambia ni kali ninayo mambo mengi ya kuwafundisha, lakini hamwezi kuyaelewa sasa.
But when the Spirit of God comes, He will tell you.
Lakini atakapokuja huyo Roho
And He will take for what is from me, and He will tell you.
atawafundisha yale yatokayo kwangu kuja kwenu.
And what comes from me are not mine. They are coming from the Father.
Na yale mambo yanayotoka kwangu si ya kwangu, bali yanatoka kwa Baba.
So the Spirit of God is able to reveal the sacred things of God.
Kwa hiyo Roho Mungu anaweza kufunua siri za Mungu,
Not only in general sense, but it's an individual sense.
lakini sio kwa mambo au kwa ujumla wetu, lakini kwa kila mmoja mmoja kipekee, katika jina la Yesu.
God has something to tell you in your life. In the name of Jesus. Number two, why do we need to be taught?
Jambo la pili, kwa nini tunahitaji kufundishwa na Roho?
Because we need to attain the right destiny that God has made for us. We need to attain or to reach to the right destiny.
Kwa sababu tunahitaji kufikia ile hatima ambayo Mungu ameweka mbele yetu.
We all understand that our destiny has been predestined by God.
Tunafahamu kwamba hatima yetu Mungu amekwisha kuiweka.
God has the whole map of your life.
Ramani yote ya maisha yetu Mungu anayo.
He has the whole map of your life.
Mungu anayo ramani yote ya maisha yako.
Whom you will become.
Anajua utakuwa nani.
He has your map.
Mungu anayo ramani yote ya kwako.
In the book of Exodus, chapter number 22, 23, verse number 20th.
Kwenye kitabu cha Kutoka 22:20,
And if you write for your reference, Ephesians chapter number 2, verse 10.
unaweza ukaandika pia kitabu cha Waefeso 2:10,
Romans chapter number 8, verse 28.
Kitabu cha Warumi 8:28.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Bible says He has called us for His own purpose.
Biblia inasema ya kwamba ametuita kwa ajili ya makusudi yake mwenyewe.
And He has given us the destiny. Let us go in the book of Exodus chapter number 23. I want to read that scripture.
Naomba tuende kwenye kitabu kile cha Kutoka.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And if you can give me plainly NIV, not translated one, the plain NIV version, I will appreciate. Let us read together.
Naomba tusome pamoja.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let us read together. And because of the time, I want you to also to open your Bible.
Na kwa sababu ya muda, naomba
So that when I read English, you read your Swahili Bible or your English Bible, okay?
fungua Biblia yako kwa tafsiri yoyote ulionayo ili tusome pamoja.
Because we are dividing time now with my interpreter. I want to be very quickly, and I have a lot to tell you this morning.
Ninayo mambo mengi ya kuzungumza, kwa naomba na wewe ufunue Biblia yako tusome pamoja.
Exodus chapter number 23, verse number 20th. Give me English version. Then you open your Bible, which you understand.
Nafungua Biblia kwa ile lugha ambayo wewe unaielewa, naposoma tusome pamoja.
Exodus 23, 20th, the Bible says, see, I'm sending an angel ahead of you to guard you along the way and to bring you to the place that I have There's somewhere that God has prepared for you.
Pako mahali ambapo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
He is sending an angel.
Anasema amemtuma malaika mbele yako.
And when you read in the following verse, you'll see this angel is the Holy Spirit.
Na ukiendelea kusoma mistari inayoendelea, malaika anayezungumziwa hapa ni Roho Mtakatifu.
He was saying, the Bible says, pay attention to him and listen to what he says.
Biblia inasema
Do not rebel against him. He will not forgive your rebellion. This is the trait of the Holy Spirit.
msikilizeni wala uhai. Hizo ni tabia za Roho Mtakatifu.
Listen to him.
Msikilizeni.
Listen careful to him. What he says.
Msikilizeni kwa umakini kila anachokisema,
And do all that I say.
na mfanye kama vile anavyosema.
Then I'll be enemy to your enemies. I will oppose those who oppose you.
Asema nitakuwa adui wa adui zenu na nitampinga yule anayewapinga.
So you must understand that our destiny has been predestined by God.
Kwa hiyo ni muhimu kuelewa Mungu amekwisha weka hatima yetu.
And for us to attain it, we must be led by the Spirit of God.
Na ili tuweze kufika kwenye hiyo hatima ni lazima tuongozwe na Roho wa Mungu.
Number three, the steps in life.
Jambo la tatu,
We need him to lead our steps in life.
hatua za maisha. Tunamhitaji Roho wa Mungu aziongoze hatua za maisha yetu.
In our lives, we have so many choices and actions.
Tunayo machaguzi mengi ya machagulio mengi ya kufanya kwenye maisha yetu kila siku.
There are so many things that matters in our lives.
Yako mambo mengi yanayoendelea kwenye maisha yetu.
So we need to choose something in our lives.
Kwa hiyo kila wakati tunajikuta tuko kwenye nafasi ya kufanya uchaguzi.
That's why we need to depend on him fully.
Ndio maana ni muhimu kuendelea kumtegemea Roho Mtakatifu kikamilifu.
Psalms 37 verse 22, verse 23 to 24.
Zaburi 37, 33 mpaka 34.
Psalms 32 verse 8. Verse 8.
Zaburi 32 mstari ule wa 8.
Acts 16 verse number 6 to 7. The Bible says, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eyes on you.
Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha ndiyo utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
There is a way you should go.
Ipo njia ambayo unapaswa kuiendea.
That means in life we have so many choices.
Hiyo inamaanisha kwenye maisha tuna chaguzi nyingi za kufanya.
You want to do a certain work.
Unataka kufanya kazi fulani,
It is not every work that has been designed for you.
sio kila kazi ni sahihi kwako kuifanya.
You want to do businesses. It is not every business that will give you breakthrough.
Unataka kufanya biashara, si kila biashara itakupa faida.
We don't do any business. We don't do any work.
Haufanyi tu kila biashara, haufanyi tu kazi yoyote.
We need the Spirit of God to direct us to our right path.
Tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze kwenye kile anachotaka tufanye.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There are so many choices in life.
Yako machaguzi mengi sana kwenye maisha.
And some of us, we are struggling because of what we choose yesterday.
Na wakati mwingine leo tunahangaika kwa sababu ya chaguzi tulizofanya jana.
And you come here and you're praying, my God, I need breakthrough. I need breakthrough.
Unakuja hapa tunaomba, Bwana nahitaji mpenyo.
The first question the Holy Spirit is asking you, who told you to do what you are doing now?
Roho Mtakatifu anakuuliza swali hivi, ni nani alikuambia ufanye hicho unachofanya?
Because if you decided you alone,
Kwa sababu kama ulifanya maamuzi ukiwa peke yako
and now you have stuck somewhere,
na sasa umefika mahali umekwama,
don't involve me in what you choose.
usije kunishughulisha kwenye kile ambacho umefanya maamuzi peke yako.
Just bear the consequences.
Endelea kupambana na hali yako.
How I pray the people of God, we must depend to the Spirit of God in every area of our lives.
Ninawaombea watu wa Mungu, tumtegemee Roho Mtakatifu kwenye kila eneo la maisha yetu.
Don't just go.
Usiende tu peke yako, usifanye tu mwenyewe.
Don't just do. Allow him to choose for you.
Mruhusu Roho Mtakatifu akuchagulie, maana yeye anakufahamu zaidi na anaijua kweli yako zaidi ya wewe unavyoifahamu.
Because he knows you better. And he knows your tomorrow more than the way you know yourself. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I remember when before I left everything for the work of the ministry,
Ninakumbuka kabla sijaacha mambo yote kwa ajili ya kuanza huduma, nilikuwa ninafanya kazi mahali fulani.
I was working somewhere. And the Spirit of the Lord told me, it is enough now. I want to take you to a different place.
Roho Mtakatifu akaniambia muda wa kufanya kazi umetosha sasa, nataka nikupeleke mahali pengine.
I resigned. I resigned and I went somewhere
Nikaandika barua ya kuacha kazi.
which seems to be to have no future.
Na nikaenda mahali ambapo kimsingi kulikuwa hakuonekani kama kuna nuru yoyote.
But I went there purposeful.
Nilienda pale kwa makusudi,
Because God had to connect me with a certain place, but it's only when I was there.
kwa sababu Mungu angenipeleka mahali pengine, lakini ilikuwa ni lazima nipitie mahali hapa ambapo panaonekana si chochote si lolote.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Your life is more than salary. It matters a lot more than the salary you see.
Maisha yako ni zaidi ya mshahara. Ni zaidi ya mshahara ule ambao unaupata.
You have the purpose of God in your life.
Unalo kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
What attracts you to go to a certain work is not the salary. It is the will of God.
Kinachokufanya uende kwenye kazi fulani sio mshahara, ni mapenzi ya Mungu.
Unanielewa?
Do you understand me?
Wewe ni zaidi ya kamshahara.
You're more than that salary you're getting.
Wewe ni zaidi ya status.
You're more than the status you have.
Umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
You carry the purpose of God in your life.
So the matters of choosing what to do and where to go depends on the Spirit of God.
Kwa hiyo mambo ya kuchagua wapi pa kwenda na nini cha kufanya ni ya Roho Mtakatifu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Number 4.
Jambo la nne,
Let me skip some of the things and give you two things, then we finish.
nitakupa mambo mawili na tutakuwa tunamaliza.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Why do we need to be led by the Spirit of God?
Kwa nini tunahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu?
Because he wants to use us to be a solution to the problems of our generation,
Kwa sababu anataka kututumia sisi kutatua changamoto zilizopo kwenye kizazi chetu,
to the workplace, in our country, and wherever.
kwenye nchi yetu, mahali pale unapofanya kazi.
Let me tell you, a person who is filled with the Spirit of God has the mind of God.
Nikwambie, mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu ana ufahamu wa Mungu.
Genesis chapter number 41, verse number 37 to 40.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41
37 to 40.
mstari wa 37 hadi 40.
Daniel chapter number 5, verse number 11 to 14.
Daniel 5:12 hadi 14.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When we are carrying the solutions to the needs of the people.
Sisi tumebeba suluhu ya matatizo ya watu.
Even if you are doing your own business, you need to bring solutions to the needs of the people.
Hata kama unafanya biashara yako binafsi, ni lazima ulete suluhu kwenye changamoto za watu.
Because I don't want to come here again when I go, let me pause there a little bit and write these things here.
Subiri tutulie kidogo hapo ili tuandike haya mambo.
Number 4, he determines divine connection to the right people.
Roho Mtakatifu anatuletea divine connection na watu sahihi.
He's connecting us to the right people.
Anatuunganisha na watu sahihi.
The book of Acts chapter number 13, verse number 2. Acts 13:2.
Matendo ya Mitume 13:2,
Acts chapter number 9, verse number 9 to verse number 12.
Matendo ya Mitume 9:9 hadi 12.
Acts chapter number 10, verse 1 to 5, and verse 19 to 20th. You just write this scripture, then I will just explain these two things that we wind up in this service.
Andika maandiko haya, nitaelezea baadhi yake na tutakuwa tunamaliza.
If you be able, just come in the second service, because I'll be using one language and it's going to be fire in Jesus' name.
Kama unaweza tafadhali njoo kwenye ibada ya pili, mambo yatakuwa ni moto zaidi.
And I'll have an ample time. I will have an ample time.
Tutakuwa na muda zaidi wa kuelewa mambo haya.
Acts 13:2, Acts 9, 9 to 12, Acts 10, 1 to 5, and 19 to 20. Let me explain to you these things.
Naomba nikuelezee mambo haya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He wants us to bring solutions to our generation.
Mungu anataka tulete suluhu kwenye mambo yanayoendelea kwenye kizazi chetu.
Let us go in the book of Genesis. Genesis chapter number 41, verse 37 to 40.
Tusome ile Mwanzo 41:37 mpaka 40.
The Bible says, the plan seemed good to Pharaoh and to all his officials. The plan. It is not coming from the PhD scholar.
Hiyo haikutoka kwa mtu ambaye ana PhD.
It is coming from the inmate, an inmate, the prisoner.
Imetoka kwa mtu ambaye yupo gerezani.
He had never attended school.
Hajawahi kwenda shule yoyote,
But he came with an economical plan.
lakini alikuja na mkakati wa kiuchumi.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I don't discourage people to go to school because even me, I'm even studying right now.
Sikatishi tamaa watu kwenda shule. Hata mimi nipo shule ninasoma sasa hivi.
But I want to tell you, the Spirit of God is the best teacher.
Lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri.
Out of what you have acquired from your colleges, you need him to teach you.
Achana na yale yote ambayo umeyapata chuo, unahitaji ya kufundishe.
And you come out with a plan which will shake even the readers and the ruler.
Na kutoka kwa Roho Mtakatifu utakuja na mkakati utakaotingisha watawala.
And the plan seemed good to Pharaoh and to all his officials.
Na neno linasema neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote.
Let us continue. So Pharaoh asked them, can we find anyone like this man, who one in whom the Spirit of God is?
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Then Pharaoh said to Joseph, since God has made all this known to you, there is no one to discern and so discerning and wise as you.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Don't read. Let them read from nearby, because we don't have time here. Okay, my dear daughter, bless you. You shall be in charge of my place, and all my people are not to submit to your orders. Only with the respect to the throne will I be greater than you. Where should we find a person who is filled with the Spirit of God?
Je, tumpate wapi mtu aliyejazwa na roho wa Mungu?
He's coming out with an agenda.
Anakuja na ajenda.
You know, he did two things here.
Unajua amefanya mambo mawili hapa.
He interpreted the dream.
Alitoa tafsiri ya ndoto,
The issue of interpreting the dream is not an agenda.
na ile jambo la kutoa tafsiri ilikuwa ni issue kubwa kwake.
But also he came with a solution, what to do out of this dream.
Lakini pia alikuja na suluhu, nini cha kufanya kwa habari ya jambo hili.
He told the Pharaoh, prepare the people, choose the people.
Akamwambia Farao, andaa watu wako katika miaka hii 7 ya mema,
In these 7 years of plenty, collect all the crops, collect everything to store, so that we be good in the 7 years of scarcity.
kusanyeni mazao ya chakula, ili kwamba itakapokuja ile miaka ya njaa tuwe katika kipindi kizuri.
So he brought an economical solution to the country.
Kwa hiyo alileta suluhu ya kiuchumi hapa.
Let me tell you, there are some places you will never go
Naomba nikwambie, ziko sehemu ambazo hutaweza kufika kama hautaweza kuleta suluhu ya matatizo.
if you don't bring solution to the problems. This is the year of a divine breakthrough.
Huu ni mwaka wa divine breakthrough.
It is called divine because the one who causes the breakthrough is the Spirit of God.
Inaitwa mpenyo wa kimungu kwa sababu anayeleta mpenyo ni Mungu.
Many have PhDs.
Watu wengi wana PhD, wengi wanazo karatasi, lakini mtu atakayekuja na suluhu,
Many have papers. But we need a person who will come with a solution. We need a person who will bring a solution to the problem.
mtu atakayekuja na suluhu ya matatizo.
And let me tell you, my friend, the solution of this country, even Tanzania, is the Spirit of God.
Na nikwambie rafiki yangu, hata suluhu za nchi yetu hapa Tanzania zinatoka kwa Roho wa Mungu.
Blessed be the name of the Lord. I pray even for the people who God has given you an opportunity to help our president or to help anywhere you are in this country.
Na ninaomba hata watu wale ambao Mungu amewapa nafasi za kushauri, mjazwe na Roho wa Mungu ili muweze kuja na mikakati mikubwa.
May you be filled with the Spirit of God so that you come with a great solution to this country. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Unless the Daniel and all the other brought a solution to the king, that's when they were promoted.
Ni pale tu Daniel na wengine walipoleta suluhu walipandishwa vyeo wakaenda juu zaidi.
You not want to be rich?
Je, wewe unataka kufanikiwa? Unataka kuwa tajiri?
How many of you want to be rich?
Wangapi wenu hapa wanapenda wafanikiwe wawe matajiri?
Being rich is all about solving people's problems.
Ni swala la kutatua matatizo ya watu tu.
The person who discovered this, there was a problem of darkness.
Kulikuwa na shida ya giza, mtu akagundua.
Sasa unashangaa watu wa Mungu wengi wanauza chapati kama wale wengine, wanauza pilau kama wale wengine.
And you will see the believers are selling all their bidhaa kama watu wengine tu.
Unasikia? Tena chapati za mlokole wakati mwingine ukizivuta kama za bigiji zinazikutaka hivi.
And at so many times their chapatis are not even that much attractive.
Na amejazwa Roho Mtakatifu.
And they are filled with the Holy Spirit.
Roho gani wewe?
Which Holy Spirit is that?
I'm challenging people of Dar es Salaam. We are taking vitumbua from Tanga.
Ninawapa changamoto watu wa Dar es Salaam, sisi tunanunua vitumbua kutoka Tanga.
Kwa Mama Asumani.
From Mama Athumani.
Kuna namna anaweka vile vitumbua Mama Asumani.
There is a way that she cooks the vitumbua.
Yaani ukila kinakwambia nile tena, nile tena, nile tena, nile tena, nile tena.
When you eat, you just want to eat more and more and more.
Hebu unanielewa wewe?
Are we together?
Watu wanapandisha vitumbua vinapanda na basi na kuja asubuhi vinaliwa Dar es Salaam.
And we will buy from Dar es Salaam, we will buy vitumbua from Tanga.
Na mlokole yupo tu amejaza Roho Mtakatifu, kazi yake fanya Rita, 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 Rita.
And there is a believer here filled by the Roho Mtakatifu, only speaking in tongues.
Ukipika vitumbua vinamchanga.
You cannot cook good vitumbua.
Alafu unatafuta breakthrough.
And here you are looking for upenyo.
I believe the Spirit of God can teach you.
Naamini Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha.
Unaweza ukatengeneza kakitumbua kazuri kana ladha.
Anaweza kukufundisha how to make good vitumbua.
Dodoma nzima hakuna. Wakasema ukitaka mtu anapatikana pale.
And they will say, if you want this thing, just go to that certain person.
The person who's filled with the Spirit of God.
Mtu ambaye amejazwa na Roho wa Mungu.
In the name of Jesus, I pray that the Spirit of God will teach you.
Katika jina la Yesu, ninakuombea Roho Mtakatifu akufundishe.
I pray that the Spirit of God will direct you in your businesses, will teach you in your workplaces.
Naomba Roho Mtakatifu aongoze biashara yako, akufundishe mahali pa kazi, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Because this country and this world needs a solution.
Kwa sababu dunia ya leo inahitaji suluhisho,
And they will find a solution to the people who are filled with the Spirit of God.
na tupate suluhisho kutoka kwa watu waliojazwa na Roho wa Mungu.
Unajua kuna mahala tunafika, sayansi inafika mwisho.
You know there is a place where science cannot go.
Nyie wanasayansi ndio mnatuharibia.
There are scientists here. You make things hard for us.
You know, actually, it has to be analyzed.
Unajua lazima ili jambo lichambuliwe.
And we have to do thorough examination.
Yaani ni lazima tufanye upembuzi yakinifu.
And according to this, this has to be done, this has to be done.
Na kutokana na jambo hili na jambo lile.
Na Mungu akawajaribu kidogo tu akaweka ka corona cha.
And God just tested them and put corona there.
Wakajaribu na kujaribu kakashindikana.
And they tried and tried. They were not able to solve it.
Akasimama nabii mmoja Tanzania.
And one prophet stood up
Akasema damu ya Yesu inaweza.
and said, the blood of Jesus is able.
Hallelujah.
Hallelujah.
Damu ya Yesu inaweza.
The blood of Jesus is able.
Tumwamini Yesu wa msalaba.
Let us trust and put our hope on him.
Sasa siwaambii msifuate kanuni za science.
Now I don't tell you to don't follow all the scientific rules.
Nawapenda kwa jina la Yesu. Mimi nawaambia kanuni za kimungu ambazo kanuni za science wakati mwingine zinafika mwisho na kanuni za kimungu zinasimama.
I am just telling you all the heavens and all divine principles prevail.
Then we trusted the Lord. Si unaona huko hapo hauna barakoa.
Daudi alimwamini Mungu.
Si unaona huko hapo hauna barakoa.
You don't have a barakoa and you are here. You're not wearing a mask.
There are some solutions need to be found only from the people of God.
Kuna baadhi ya mambo yanatatuliwa na watu wa Mungu peke yake.
My time is over.
Muda wangu umeisha.
My time is over.
Muda wangu umeisha.
Still have a lot to tell you.
Nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini naomba tuishie hapa.
Let me end here. The Spirit of the Lord will bless you.
Na Roho wa Mungu atawabariki.
May you stand up.
Naomba usimame pale ulipo.
May you stand up.
Naomba usimame pale ulipo.
I believe in the second service I'll have plenty time.
Ninaamini kwenye ibada ya pili tutakuwa na muda zaidi.
And I want to navigate the wherever Holy Spirit has put in my heart.
Na napenda nitoe yale yote ambayo Roho wa Mungu ameweka ndani yangu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Raise your two hands before.
Unaweza ukanyosha mikono yako miwili mbele za Mungu wetu.
We need the Holy Spirit of God.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu.
We need him more than you think.
Tunamhitaji zaidi ya vile tunavyodhani.
We need him more than we can learn.
Tunamhitaji zaidi ya vile ambavyo tunaweza.
We need him practically.
Tunamhitaji kumuona dhahiri,
Because he's a real person who has been sent by the Lord to live and stay with us.
kwa sababu Roho wa Mungu ni dhahiri, ametumwa kukaa pamoja nasi
And his work is evident.
na kazi zake zaonekana.
It is only that we have left him aside and trusted our minds.
Ni kwa sababu tumemweka pembeni na kuzitumainia akili zetu.
I want to tell you the Spirit of God is real.
Nataka nikwambie Roho wa Mungu ni kweli.
He needs somebody who will depend on him.
Kama kuna mtu atamtegemea,
He needs somebody who will fully obey him.
anahitaji mtu ambaye atamtii.
He needs somebody who is thirst for his lead.
Anahitaji mtu ambaye ataamini maongozi yake.
And that person is you this morning.
Na huyo mtu awe wewe asubuhi ya leo.
That person is you this morning.
Na huyo mtu awe wewe asubuhi ya leo.
You need to know the mysteries of God.
Ili wewe kama unahitaji kujua siri za Mungu,
You need to reach the destiny that God has predestined for you.
kama unahitaji kufika kwenye ile hatima Mungu Kwa ajili yako.
You need to make perfect choices in life.
Kama unahitaji kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha,
And God needs you to bring solution to your society.
na Mungu ili akutumie kuleta utatuzi kwenye changamoto, na kupitia Roho wa Mungu, na kupitia Roho wa Mungu, na kupitia Roho wa Mungu, na kupitia Roho wa Mungu,
And through the Spirit of God, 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 I see the solutions being brought in Tanzania.
naona Mungu akileta utatuzi.
I see the solutions being brought in your society and families.
Naona Mungu akileta suluhu kwenye jamii yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Who are these people? Who are these people who are ready to allow the Spirit of God to use them and to lead them and to teach them how to do things in their lives?
Ni kina nani watu hawa ambao wako tayari kumruhusu Roho wa Mungu awatumie na kuwaongoza na kuwafundisha namna gani ya kufanya mambo kwenye maisha yao?
You need the Spirit of God.
Unamhitaji Roho Mungu, unamhitaji Roho, unamhitaji Roho Mungu.
You need the Spirit of God. You need the Spirit of God. You have left him outside.
Umemwacha pembeni.
I pray that you come back to the Holy Spirit.
Ninakuombea urudi kwa Roho Mtakatifu.
I pray that you allow your spirit to be baptized again with the Spirit of God.
Ninakuombea iruhusu roho yako ijazwe na Roho Mungu.
This morning, receive new and fresh feeling of the Spirit of God.
Asubuhi ya leo pokea, pokea.
This morning, I pray, may you be led and taught by the Spirit of God.
Asubuhi ya leo ninakuombea uongozwe na kufundishwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are a candidate who can bring solution in the lives of the people.
Wewe ni mtu sahihi wa kutatua changamoto tulizonazo.
Your businesses need breakthrough.
Biashara yako inahitaji mpenyo.
The Holy Spirit has a breakthrough.
Roho Mtakatifu anao mpenyo.
Very Holy Spirit has the breakthrough.
Roho Mtakatifu tayari anao mpenyo.
Your work needs breakthrough.
Kazi yako unahitaji mpenyo.
Holy Spirit has the breakthrough.
Roho Mtakatifu anao mpenyo tayari.
You are in that office with a purpose.
Upo kwenye ile ofisi kwa ajili ya kusudi, na inakupasa kuleta suluhu.
And you have to bring a solution. Don't undermine yourself because of economic of education standards.
Usijiweke chini kwa sababu labda ya kiwango chako cha elimu.
I want to encourage you this morning.
Naomba nikutie moyo asubuhi ya leo.
You have the Spirit of God. You have the Spirit of God.
Unaye Roho wa Mungu. Unaye Roho wa Mungu.
You have the Spirit of God who is able to teach you, who is able to lead you.
Unaye Roho wa Mungu ambaye anaweza kukufundisha, anaweza kukuongoza.
Just allow him. Just allow him.
Mruhusu Roho, mruhusu Roho, mruhusu akufundishe, mruhusu, mruhusu akuongoze, mruhusu, mruhusu aya programu maisha yako.
Just allow him to teach you. Just allow him to guide you. Just allow him to program your life.
Thank you, Spirit.
Father, in the name of Jesus, we pray
Baba, katika jina la Yesu tunaomba
that may your Spirit fill us.
kwamba Roho wako atujaze,
May your Spirit lead us.
Roho wako atuongoze,
And may your Spirit empower us
Roho wako atujaze nguvu
so we may be able to make a difference in society.
ili tuweze kuleta tofauti katika jamii yetu,
So we may be able to live for you and bring glory and honor to your holy name.
ili tuweze kuishi kwa ajili yako na kuleta heshima kwenye jina lako,
So the world may know there is a people of God
ili ya kwamba ulimwengu na ujue ya kwamba sisi ni watu wa Mungu
who will fill the whole earth with the knowledge of God
ambao wataijaza dunia yote na elimu na ufahamu wa kimungu
and the glory of God.
na utukufu wa Mungu.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.